Hello, it's your boy Bwana Mjeshi. Karibu tena kwenye Stay Safe ya Timamu TV. Siko peke yangu, niko na Dr. Sizya. Dr. bana. Shemeji yako asubuhi kanipigia simu.
Nini tena?
Bana, tuna kichanga hivi, unajua eh? Sasa msimu wa baridi sio umeanza huu. Sasa sijui itakuwa pneumonia ile, sijui itakuwa nini, yani hapa ameshachanganyikiwa.
Mnawaza tofauti kabisa.
Ngoja kwanza dokta sasa, na wewe umezidi bana. Nawaza tofauti wapi? Mtoto hajamvalisha hata sweta, alikuwa hajamvalisha hata nini, baridi, pneumonia kabisa hiyo.
Hapana, si baridi haiwezi kusababisha pneumonia kama vile jinsi unavyowaza na wenzako wanavyowaza pia. Wakati wa baridi ni kweli watoto wengi wanapata shida ya vifua, lakini si baridi inasababisha pneumonia. Wakati wa baridi, wakati wa unyevunyevu, kunakuwa kuna mazingira rafiki sana ya bakteria kuweza kuzaliana na watoto kupata shida mbalimbali za vikohozi pamoja na mafua kama viral infection. Kwa hiyo sio baridi inasababisha pneumonia, ila wakati wa baridi na wakati wa unyevunyevu kunakuwa kuna mazingira rafiki sana kwa bakteria kuweza kuzaliana na kuweza kusababisha ugonjwa wa pneumonia. Kwa hiyo ni vema kuhakikisha kwamba mtoto anakuwa katika mazingira yasiyokuwa na unyevunyevu na kuweza kumfikisha hospitali pindi pale unapomuona ana shida ya kikohozi.
Okay, hakikisha unamfikisha hospitali salama unapoona ana dalili zozote za kifua, kwa sababu si kila baridi inasababisha ugonjwa wa kifua, ila tu baridi na unyevunyevu ni marafiki na bakteria, hivyo ni kama nyumbani hivi. Tukutane tena kwenye Stay Safe nyingine. Nilikuwa na Dr. Sizya. Bye.